Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nikianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi na nikimtakia rehma na amani mtume wetu zimuendee alipolazwa, nikimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Ndugu wa Kiislamu, bado tungali kwenye darsa letu Taarifu al-anami bi ahammi ahkami siyami, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga, na darsa ambalo tumo ndanimo ma yubtilu siyama, vitu ambavyo vinavyoharibu funga, mambo ambayo yanayoharibu saumu, ambayo tumepitia tukaona kwamba mambo ambayo yanayoharibu saumu yamegawanyika aina mbili. Jambo la kwanza au katika mambo ambayo yanabatilisha saumu ni katika yale ambayo yakibatilisha saumu hakuna ziada ila utalipa saumu hiyo, ambayo tukapitia kula na kunywa. Ama hili jambo la kula na kunywa kwa maksudi limeleta gumzo au halikuweza kufahamika kiurahisi kwa watu, kwa kuwa watu hawakuzoea kuambiwa jambo hili kula na kunywa kwamba ni jambo ambalo linaloharibu saumu na mtu utalipa bila kafara. Na hili tumeliandalia darsa lake hasa kuhusu hukumu ya mtu ambaye atakayekula mchana wa Ramadhani maksudi bila udhuru, adhabu yake kuanzia duniani hadi akhira. Tukalipitia hilo. Jambo lingine kwa mtu ambaye atakayekula mchana au likimtokea jambo hilo hatolipa na kafara, ila atalipa saumu yake ile, kujitapisha maksudi. Na kwa mtu ambaye ameona hedhi au nifasi, au kwa mtu ambaye atakayetokwa na maji ya uzazi mchana wa Ramadhani, au kwa mtu ambaye atakula kitu ambacho kisichozoeleka, tulitoa na mfano. Na mwingine ni mtu ambaye atakayetengua saumu yake kwa nia kuibatilisha au kuweza kuitilia shaka saumu yake na kuweza kudai kwamba anaweza kula mchana wa Ramadhani. Hayo tumeyapitia katika darasa ambalo lililoweza kutupitia. Huo ulikuwa ni mukhtasar. Ama leo, ama siku hii ya leo, tutapitia mambo ambayo upande wa pili, ambayo mayubtilu siyama, katika yale ambayo yanayobatilisha saumu. Wa amma ma yubtiluhu, ama katika yale ambayo yanayoharibu saumu. Wa yujibu alqada, baada ya kuiharibu saumu hiyo ni lazima utailipa saumu ya siku hile. Wal kafara, pamoja na kutoa kafara. Fahuwa jima'u, nalo si jambo lingine isipokuwa ni jambo la kumuingilia mke wako mchana wa Ramadhani. Jambo hili la kumuingilia mkeo mchana wa Ramadhani likikutokea, saumu ya siku hiyo imekufa, imeharibika, na utalazimika kulipa kwa kutoa na kafara juu lake. La ghaira inda jumhuri, wanazuoni hawakutaja jambo lingine ila ni jambo hilo pekee tu. Kwa dalili hayo waliyatoa wapi? Anatueleza kisa sahaba mtukufu Abu Huraira kilichotokea zama zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa'an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala halaktu ya Rasul Allah, qala ma ahlaka, qala waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan. Anatueleza sahaba wa Mtume ya kwamba alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga fujo kwa kumweleza Mtume akimwambia, ewe Mtume wa Allah, nimeangamia, nimeangamia ewe Mtume wa Allah. Mtume akamueleza, Ni kipi kilichokuangamiza? Qala, jamaa yule akasema, waqa'atu ala mraati fi Ramadan, nimeweza kumjame, nimeweza kumwingilia mke wangu ndani ya Ramadhani. Maksudio hapa ni mchana wa Ramadhani. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari amekwisha liona jambo hilo mbele yake na anaanza kuitoa sheria moja kwa moja. Hao walikuwa wa kweli masahaba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hal tajidu ma yu'tiqa raqaba, je, una mtumwa ili uweze kumwacha huru ambayo ndio kafara yako hiyo? Subhanallah. Sahaba yule akasema, au mtu yule akasema, qala la, sina yeye mtume wa Allah mtumwa wa kuweza kumwacha huru. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamueleza, fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini, je, unaweza kufunga miezi miwili yenye kufuatana? Sahaba yule anamweleza Mtume, qala la, siwezi ya Rasulallah. Na hapa labda huenda alikuwa ni maradhi anamsibu, au alikuwa ni mzee ambaye labda nguvu hawezi kufunga miezi miwili ya kufatana kwa pamoja. Fahal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, fahal tajidu ma tut'imi 60 miskina? Akamweleza Mtume, je, una uwezo wa kuwalisha maskini 60? Faqala la, jamaa akasema sina huyo uwezo ya Rasulullah wa kuweza kulisha maskini 60. Qala, mpokezi wa hadithi Abu Huraira akasema, thumma jalasa, kisha jamaa akaikaa. Fautiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi'araqin fihi tamru. Pamepita muda mchache akaweza kuletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam bakuli ambalo limo tende ndanimo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam faqala, akasema tasaddaq bihadha, akamuita jamaa yule akampa bakuli lile au chombo kile ambacho kilikuwa ndani yake tende, akamwambia nenda ukatoe sadaka kwa haya. Subhanallah. Qala, jamaa yule akasema, fahal ala afqara minna ya Rasulallah, hivi kweli unafahamu kuna maskini, kuna fakiri kuliko mimi? Maeneo ambayo ninayoishi katika majirani ambao wanaonizunguka mimi, ewe Mtume wa Allah. Subhanallah, anamuonesha Mtume hali yake duni, choka mbaya, ambaye yuko chini kihali. Hawa walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimhofu Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kikamchekesha kitendo hicho, yani kuonesha kwamba hata cha kutoa alikuwa hana. Mtume akamwambia idhhab fa at'imhu ahlik, nenda na uwalishize watu wa nyumbani kwako chakula hicho. Faya subhanallah, tazama namna masahaba walivyokuwa wa kweli mbele ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni wangapi wanaofanya makubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na watu wamekaa kimya pasina kujishtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pasina kujizungumzia mbele ya mashekhe ili watolee kadhia dhidi ya yale ambayo wanayoyafanya. Faya subhanallah. Sasa tujiulize baadhi ya masala ndani ya kisomo hichi ambayo yatakayotusaidia kuweza kukielewa zaidi. Swali la kwanza, hal al-kaffara ala tartibi am hiya ala ta'khir? Je, kafara ambayo tumezungumzia ndani yake inajuzu mtu kujichagulia tu kati ya hizi tatu ambazo tumezungumza, kumwacha mtumwa huru, kufunga siku 60 au kuwalisha maskini 60, kufunga siku miezi miwili au kuwalisha maskini 60. Je, mtu anaweza tu akajikalia anatizama, la, hii ya kwanza kuacha mtumwa huru, hiyo ngumu. Ya pili kufunga siku Miezi miwili, hii ngumu. Ya tatu kuwalishiza maskini, hainaweza, acha nichague hii. Je, inajuzu? Jambo hilo halijuzu mtu kujichagulia kafara kwamba hii mimi ndiyo nitakayoitenda, isipokuwa sheria ndiyo inakupangia. Tunatizama una mtumwa hauna, tunaenda ya pili. Una uwezo wa kufunga miezi miwili yenye kufatana? Ndiyo, basi utakomea hapo kufunga miezi miwili ya kufatana. Na hukumu ya miezi hiyo miwili ya kufatana, ukiacha siku moja maksudi pasina udhuru wa kisheria, lazima utaanza mwanzo katika siku zile, hata umeshafunga siku 20, 30, 50, kumebaki siku tatu, ukasema napumzika nitaendelea, unarudi mwanzo namba moja miongoni mwa nini, mwa swaumu, unaanza mwanzo. Jambo lingine, kadiri utakavyomuingilia mkeo ndivyo utafanya nini? Ndivyo utazidishiwa kafara. Hapa tunaenda kwa mfano. Ikiwa utamuingilia mke wako siku hiyo hiyo moja mara mbili mara tatu, kafara yako itatosheleza sawasawa na kitendo kimoja, kama ni kutoa mtumwa umoja au kufunga siku za sawasawa na miezi miwili au kulishiza maskini 60. Na ikiwa utamuingilia mkeo leo, kesho, kesho kutwa, kwa kila siku moja tutahesabu ni mtumwa umoja, au tutahesabu ni miezi miwili siku moja, siku ya pili miezi ingine miwili, au tutahesabu maskini 60 kwa siku moja, siku ya pili maskini wengine 60. Huyo ni mtu ambaye kamuingilia mke wake mchana wa Ramadhani zaidi ya mara moja, kwa kila siku anachukuliwa hukumu ya sawa na kafara. Ama hukumu ya saumu ya yule mwanamke vipi ambaye ameingiliwa? Waliona wanawazuoni ya kwamba saumu ya mwanamke itakuwa imebatilika na atailipa baada ya Ramadhani, lakini yeye hatotoa kafara. Na haya ni maneno ya wanawazuoni ambayo tunayoyanukulu. Ama jambo la mwisho, hukumu kwa atakayefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa ujinga au kwa kusahau. Tukianza kwa ujinga, mfano ni nani ambaye anaweza kufanya tendo la ndoa kwa ujinga? Ni ule mfano mtu ambaye ni Muislamu mpya kaingia katika Uislamu, hajui hukumu wala sheria za Uislamu, ana siku 2, 3, 4 kaingia katika Uislamu mwezi wa Ramadhani, halifahamu hilo, kisha akamwendea mkewe ndani ya Ramadhani, huyu saumu yake ipo na wala hatotoa nini, hatotoa kafara au hatotoa kafara katika hizi tulizozungumza. Ama mtu ambaye kafanya kwa kusahau, hukumu yake itakuwa ni katika nini? Katika ile ile hadithi ambayo Mtume amesema atakayekula au kunywa kwa kusahau, basi huyo atakuwa amemfanyia hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Mathalan, inawezekana mtu mke wake siku hiyo amejitaharisha mida saa 7 saa 8, yuko tahir mchana wa Ramadhani, kisha na yeye akaja kwa kusahau, labda amezidiwa na matamanivu hadi akasahau kwamba ni mwezi wa Ramadhani, na mkewe akasahau kwamba ni mwezi wa Ramadhani. Tayari wameshafanya kitendo, wamemaliza au wanajishtua katikati, ndio wanakumbuka kitendo, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani au ni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Subhanallah, kitendo kile kitampelekea kupata msamaha kwa kuwa aliyafanya bila kujitegemea au aliyafanya bila kuyajua. Hizi ndizo kafara ambazo mtu anastahiki kuzitoa kwa mtu ambaye kamwingilia mkewe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana wake. Naomba tusimamie hapa insha Allah, kisha tutaendelea kunako darasa zingine zifuatazo, tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, awahifadhi mashekhe zetu, walimu zetu waliokutangulia mbele za haki na wale ambao wako hai, wazazi wetu na Waislamu wote. Mwenyezi Mungu awahifadhi na atujalie mwisho mwema.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.